Malipo ya kodi na ritani za mapato kwa mwaka 2019. Ndugu mlipa kodi, katika mwezi huu wa Machi 2019 unakumbushwa kulipa kodi ya mapato pamoja na kuwasilisha ritani za mapato kwa wakati. Pia unakumbushwa kulipa madeni yote ya kodi unayodaiwa. Kumbuka, tarehe ya mwisho ni tarehe 30 Machi 2019. Lipa kodi yako mapema kwa kuwa wewe ni mzalendo wa kweli. Kwa maelezo zaidi piga simu bure kwenda namba 0800 780078 au 0800 750075 au kwa barua pepe huduma@tra.go.tz. Pia unaweza kututumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp kwenda namba 0744 233 333.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Vya siasa mliopo hapa, meneja wa tawi na wafanyakazi wenzangu wa benki ya NMB, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kwa niaba ya uongozi wa benki ya NMB, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwapongeza na kushukuru uongozi mzima wa mkoa wa Songwe kwa kuwa karibu na benki yetu ya NMB na kushirikiana na sisi katika mambo mbalimbali, hasa katika masuala yanayohusiana na maendeleo ya jamii. Hapa mkoani Songwe tunajisikia wenyeji kwa kutambua kuwa ushirikiano wetu haujaanza leo, lakini pia mmekuwa mnatupa nafasi ya kutufanya wachangiaji wa shughuli za kijamii na kwa maana hiyo na sisi tunajisikia kama ni wanasongwe kwa ujumla wetu. Tunatambua juhudi za serikali kusimamia elimu kwa nguvu zote, kutoa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari. Tunaipongeza sana serikali kwa hilo. Lakini pia na sisi kama wadau tunatambua kwamba Mwenge wa Uhuru ni alama ya kitaifa ambayo inatuunganisha pamoja, inatuletea umoja, mshikamano, undugu na inaamsha hali ya maendeleo katika nchi yetu. Tunaelewa kwamba mbio za Mwenge wa Uhuru zina historia kubwa katika taifa letu, ikiwa ni mwaka wa 55 sasa tunaadhimisha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Pia ni miaka 20 ya kumbukizi ya baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Hivyo ni vyema vijana wakatambua historia ya taifa na kujifunza falsafa za baba wa taifa kwa kuwa na umoja, mshikamano, uzalendo, kujitolea na zaidi kuchochea maendeleo ya nchi. Sisi kama benki ya NMB tunawajibika kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo ya nchi kwa kusaidia jamii, kwani ni kupitia jamii ndiyo benki inaweza kuwa kama ilivyo sasa, ni benki ambayo ndio benki kubwa kuliko zingine zozote. Tunawashukuru sana kwa mchango wenu. Sisi kama NMB tulipopata maombi tulifarijika na kuamua kuja kushirikiana nanyi ili kuleta chachu ya maendeleo kwa upande wa Mwenge wa Uhuru, lakini pia kuchangia shule ya sekondari Vwawa na Ndugu. Vifaa hivi tunavyovikabidhi leo ni sehemu ya ushiriki wetu katika maendeleo ya jamii. Sisi kama benki inayoongoza Tanzania tunahakikisha jamii inayotuzunguka inafaidika kutokana na faida tunayoipata. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka kadhaa sasa NMB imekuwa inasaidia miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi, lakini tumejikita zaidi kwenye miradi ya elimu ambapo tumekuwa tunatoa madawati, vifaa vya kuwezeka na kadhalika. Lakini pia tumekuwepo kwenye sekta ya afya ambapo tumekuwa tunatoa vitanda vya hospitali pamoja na magodoro yake. Lakini tumekuwa pia tunashiriki kusaidia majanga yanayoipata nchi yetu na yanayogusa watu wengi. Katika sherehe za mbio za Mwenge kitaifa hapa mkoani Songwe zikiwa na thamani ya shilingi milioni 19,824,000. Lakini pia tutakabidhi viti na meza zake 120 kwa ajili ya shule za sekondari Vwawa na shule ya sekondari Ndugu, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo ukijumlisha tracksuits pamoja na hivi viti na meza, msaada wote jumla mheshimiwa tutakaokabidhi leo na thamani ya shilingi milioni 29,824,000.
Ingawa benki ya NMB inapokea maombi mengi sana ya kuchangia miradi ya jamii, lakini kama nilivyosema tumejikita zaidi kwenye elimu na afya na misaada mbalimbali nyakati ngumu za majanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka wa 2019 benki yetu imetenga kiasi cha kutosha cha fedha zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jamii, ikiwa ni pamoja na kusaidia sekta hizo nilizozisema, na kiasi hicho kinatufanya kuwa ni benki ya kwanza katika kuchangia maendeleo kuliko zingine. Benki ya NMB ndiyo benki inayoongoza nchini kwa kuwa na matawi mengi. Tunayo 228, tuna mashine za kutoa fedha 800 nchi nzima, tuna mawakala zaidi ya 6,000 nchi nzima, tuna idadi ya wateja nchi nzima wanazidi milioni 3. Hakuna benki ina takwimu za hivi zaidi ya NMB. Lakini benki ya NMB imefikia wilaya zote nchini kwa 100% na tunaendelea kuboresha huduma za kibenki kwa njia ya mitandao na uwakala ili tuweze kuwafikishia huduma za kibenki wananchi wengi zaidi. Benki ya NMB itaendelea kuunga mkono juhudi za wadau wake wakubwa katika kuhakikisha kuwa changamoto za jamii zinapatiwa ufumbuzi katika kujenga afya bora, elimu bora kwa jamii ya Kitanzania.
Mkoa wetu wa Songwe ni siku ya furaha kwetu, hasa pale ambapo tunapokea kitu ambacho tulikuwa na shida nacho. Kwa kweli hawa wenzetu wa benki ya NMB, kitendo hicho alichokifanya siku ya leo ni kikubwa sana kwa mkoa na ni kikubwa sana kwa taifa letu la Tanzania. Wamesimama katika sehemu yao vizuri ya kuwahudumia na kuwajali na kuwatanguliza Watanzania. Mngeweza kusema vyovyote vile, hasa baada ya kuletewa maombi haya ya mahitaji ya mkoa wa Songwe. Mngeweza kusema lolote kwamba kama benki zingine wanavyosema. Sasa sitaki kuingia huko sana, lakini nyinyi mmekuwa mstari wa mbele kusikia kilio, mnafuatilia vilio vya Watanzania, mnajua hata pale ambapo hatusemi, mnakuja kuuliza hivi, jamani, hamna shida? Kuna wakati nilikuja kuulizwa, mzee, kama kuna shida hapa hebu tuambie. Sasa mimi nilikuwa sijui, kumbe message nikaipata vizuri sana, mimi ndio maana nikaleta. Kwa kweli sitaki kusema maneno mengi, lakini ninachotaka kusema ni kwamba NMB ni benki ya Watanzania, inawajali Watanzania. NMB inaonekana kila mahali katika nchi hii. Licha ya kutoa huduma za kibenki vizuri sana, lakini pia wanatoa huduma kwa jamii, kwa nchi nzima. Hii misaada sio wanatoa hapa Songwe tu, wanatoa kila sehemu ya nchi hii, wanatoa misaada wanajali sana sekta ya elimu, na kwa sababu najua wao ni wasomi, wanajua umuhimu wa elimu, ndio maana wamejikita kwenye elimu na kwenye afya. Kwenye afya sio mahospitalini tu, hata kufadhili michezo, kwa sababu mtu kuwa na afya nzuri, hata michezo pia ni sehemu ya kuimarisha afya. Ndio ninachotaka kusema hapa. Kwa hiyo maeneo hayo yote NMB wapo, sisi tunawapongeza sana na tunajivunia kuwa na nyinyi hapa mkoani. Na kitu kikubwa tena kingine ambacho wamekifanya cha ziada ni katika kufanikisha shughuli za uzinduzi wa mbio za Mwenge mwaka huu katika mkoa wetu. Tuliwapelekea ombi hili, wakalisikiliza, wakalidadavua vizuri sana, na hatimaye wakafikia kutupa msaada wa uniform za halaiki. Uniform hizi kama sisi wenyewe tungeanza kuhangaika kuzitafuta, ingetugharimu hizo fedha ambazo wenzetu wametoa kiurahisi tu. Kwa hiyo hawa ni wadau wa maendeleo, ni wadau wa Mwenge. Tunaomba na siku ya Mwenge muwepo, tutawekea viti mje. Kwa kufanya hivi, kwa kuchangia shughuli za Mwenge, na kama mwenyewe ulivyosema, mumeonyesha Hakika ninyi mnathamini, mnauenzi, mnaitambua falsafa ya Mwenge katika nchi yetu ya Tanzania. Falsafa ile ni pana na ni nzito, huwezi kuibomoa kirahisi, hata ufanye nini. Ile falsafa itakaa pale vizazi na vizazi.
Majina naitwa Stefano Yesaya Msumeno, ni kaimu mkuu wa shule Ndugu Sekondari, na kimsingi napenda kutumia fursa hii kuweza kushukuru uongozi wa NMB pamoja na uongozi wa mkoa kuweza kutupatia msaada wa madawati haya 60 na viti 60. Tunaamini kwamba madawati haya na viti hivi vitakwenda kupunguza sehemu ya uhitaji ambao tulikuwa nao, maana tulikuwa na upungufu wa madawati 284, na kwa sababu hiyo tuna haja ya kusema kwamba kwa kiwango hiki walichokifanya NMB, wamefanya jambo kubwa kitaaluma. Tunaamini taaluma itapanda, tukiamini kwamba wanafunzi wanapokuwa katika viti wametulia na mwalimu anafundisha, inakuwa vizuri zaidi hata kuweza kupokea kile ambacho wanakuwa wanapewa.
Kwa jina naitwa Eston Nyembele, kaimu mkuu wa shule sekondari Vwawa. Upande wa meza ilikuwa ni 303 na upungufu wa viti kwa 209. Kwa hiyo kwa kupata huu msaada kutoka NMB utasaidia walau namna ya kupunguza huu upungufu wa viti na meza, ambapo saa zingine utaongeza hata ufaulu kwa wanafunzi, vile vile ufanisi katika ufundishaji na kujifunza darasani.